Naam, tukisonga mbele, Kamati ya Kudumu ya Seneti kwa ushirikiano na kamati tu ya bajeti Kenya wamefanya mkutano katika ukumbi wa Jiji la Nairobi kujadili sera ya bajeti ya mwaka wa 2024. Mwandishi wetu Felix Shako na taarifa hiyo kutoka jijini Nairobi.
Kamati ya Kudumu ya Seneti itajadili baadhi ya masuala ambayo watasimamia kuhusu bajeti ya fedha ya mwaka 2024 ambayo itaimarisha uwajibikaji na usawa katika mchakato wa bajeti ya kitaifa ya kaunti. Naibu mwenyekiti wa kamati hiyo, Tabitha Karanja, alikiri swala la usawa wa kijinsia na watu wenye ulemavu katika ugawaji wa rasilimali.
There is 30% for women, for people with a disability as far as procurement processes are concerned, whereby they have opportunities to be able to do business like any other people. The Constitution also takes care of them in terms of giving them certification, whereby they are exempted from tax issues and many other amenities. And we are trying to focus whereby even a parent can be able to enjoy the same benefits for this kid. Until this kid gets to 18 years, then they can be able to take the certificate and proceed.
Seneta wa Migori Eddie Oketch aliongeza kuwa wanaenda kusimamia mageuzi thabiti ili kuimarisha usaidizi wa michezo kupitia mgao wa kutosha wa rasilimali katika bajeti.
It happens right from the primary school to secondary schools, and that's where then people are identified to be able to play major sports at a national level, be it athletics or be it football or any other kind of sporting activities.
Baadhi ya masuala yaliyojadiliwa na Seneti kuhusu bajeti ya mwaka 2024 yatasaidia katika ugavi wa fedha katika serikali ya nchi na serikali ya kaunti.